Bwana tuambie, manake watu walikuwa wanasema bwana, watu bwana kule walipata sare, amna hapa bwana wanaweza kalaki moja au viwili. Kilichotokea hapo waambie sasa.
Siku zote mimi wanaambiaga watu kwamba Simba yetu sisi ni hatari sana, nafikiri kila mtu anaona. Mimi siku zote nakwambia hivi, Simba ni hatari. Sisi wote kwa wote, kwanza tunamshukuru sana Mungu, na pili nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana viongozi wangu maestro kama kawaida anapendaga kumuita Brother Celsius Magoli, namshukuru sana Brother Grant kwa juhudi zao tunaziona na jinsi wanavyopambana wakiwa nje ya uwanja. Kwa kweli tunashukuru Mungu kama hivi tumepata starehe, na kama kawaida yetu sinafikiri nakwambia ni siku zote Simba sisi sio kuku na Simba nyatiwi. Walipo wachezaji wetu na sisi vile vile tupo nyuma yao. Yote kwa yote nachowaambia sisi kwa Tanzania hii hapa, kwa timu zinazotoka toka nje zitapata tabu sana kaka. Mimi nakwambia Simba ni hatari sana. Hakuna mtu yote wa kutuzuia kwa Tanzania na kila mtu analijua hilo hapo kaka.
Unataka kuniambia amna mnaweza mkafika hatua gani katika hatua ya ligi ya mabingwa?
Ami target yangu jinsi ninavyoangalia kwa wachezaji tuliokuwa nao. Hii ngoma si tunaweza kunyanyua kwa hapa masiala masiala hivi hivi ndonono si chululu.
Bwana maneno.
Naamini. Kaka mimi ninavyokuambia je, Simba hii ni hatari na siku zote nakwambieni. Sisi masiala masiala ile kombe la Afrika tunalibeba. Pamoja na wanajitahidi sana kufanya vitu vya ajabu ajabu kana kwamba tusingie uwanjani kuja kuisupport timu yetu. Wachezaji wetu nafikiri kila mtu anawaona. Sisi hata kama tutatuambia tucheze juu ya maji ya bahari, sisi tunapata matokeo kaka. Mimi Simba naiamini sana, timu ninayo ya kupambana, timu ninayo ya kupambana, timu ninayo. Haina masiala hata kidogo. Kwa timu vya Afrika hivi, hata Ulaya kwenyewe mpira yenyewe rahisi sana kwa timu niliyokuwa nayo. Atoboi mtu wapo kwa Mkapa kaka. Sisi hatumdhalilishi Mkapa. Mkapa sisi tunamtendea haki huko alipo, na nafikiri kama anaona kwamba Simba kweli sio kuku na Simba nyatiwi.
Bila mashabiki nimeona timu imeingia bila mashabiki lakini imepata matokeo ya magoli matatu. Je, kama mngekuwepo uwanjani mnategemea mngepata magoli mangapi?
Kwa vile hatujaingia sisi pale kupiga piga zile kelele kelele zetu kwa mshamsha ile timu. Washukuru Mungu, hao walikuwa nakula hata 15. Nafikiri machale wameacheza. Walikuwa nakula 15 kaka. Wana bahati sana. Hizi tatu zenyewe washukuru Mungu, washukuru Mungu. Washukuru Mungu sana. Walikuwa nakula nyingi za kutosha, za kutosha, za maana kabisa.
Katika mchezo wa leo unaweza kusema mchezaji gani alikuwa labda mchezaji bora wa mchezo?
Bana, mimi kwa timu yangu yote imecheza vizuri, kuanzia golikipa wangu mbele, kati, nyuma. Yaani wote wako vizuri, nawapongeza wote wachezaji wangu wote. Hamna hata waliocheza chini ya kiwango, wamecheza kwa maelekezo ya benchi letu la ufundi ya Didier Gomes. Wamecheza vizuri sana kwa kweli, nimefarijika sana. Yaani kwa moto huu hapa kweli nimekubali Simba nyatiwi na Simba sio kuku kakaangu.